Nami mpenzi wangu ni dhiki.
Warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nina furaha kuwa tumeweza kukutana hapa kama munshidun na jambo hili ambalo ni naweza kusema ni fani au ni sanaa nzuri itakapotumika kwa malengo mazuri kwa ajili ya jamii yetu, jamii ambayo hakuna ambaye hajui namna gani jamii yetu imeweza kuathirika na nyimbo, yani manyimbo ambayo hayana maadili, maneno hayana mipaka, vitendo ambazo zinafuatana na nyimbo hizo vichafu vyenye kuharibu mujtamaa wetu. Na si wao peke yao wale wasanii wenye kuwa na mitindo hiyo kuwa ndio wenye sauti zilizokuwa nzuri au labda ni mahodari wa kuandika mashairi, bali ikiwa wapo wenye kuandika maneno ya kushawishi vijana wetu na jamii zetu na majumba yetu, wapo wanaojua kuandika maneno ya kutia hamasa ya kuipenda dini na kukuza maadili mema, na ikiwa wao wanatumia sauti zao kushawishi watoto wetu ili wapate kuwavuta kule anapovutia sheitani, basi wapo katika sisi wenye sauti nzuri ambao wanaweza kwa maneno mazuri sauti hizo zikaweza kuwavutia watu kwenye kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali na hata kukuza na kuheshimu dini na mengine mengi yanayoambatana katika mambo ya kijamii kama birrul walidain na mengineo. Hivyo mara kwa mara tunatakiwa kuitana na kuzungumziana kwamba nyanja kama hii ya inshad ya kuimba nashid, lazima watu wasisahau malengo, lazima watu wakumbuke malengo hasa ni nini. Malengo yetu yanatakiwa yawe ni malengo mazuri, malengo ya kuwa ni moja katika mbinu za kileo zinazotumika katika dawa kuwaita watu kwenye kufanya mazuri, au hata malengo ya mtu mwenyewe kwamba ni hobi yake na Mungu amempa sauti nzuri, ikawa yeye anatoa message nzuri kwa watu, akitaka ite dawa, akitaka siite dawa, hiyo ni khiari yake, lakini yeye anataka kwa kipaji alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala akitumie katika njia nzuri. Na tunasema bwana, hii ni mubah katika ahkam za Kiislamu tano, moja ni mubah. Mubah ni lile jambo ambalo ukilifanya utapata, hupati thawabu, na pia ukiliacha, manake ukilifanya na ukiliacha, yani wewe huna thawabu, ni mubah. Ushanifahamu? Unaweza ukalifanya, ni jaiz kufanya, huna dhambi na pia huna thawabu. Lakini kisha wanazuoni wakasema mubah ni kama unga, ajini. Unga si unaweza kufinyanga ukatengeneza unachotaka. Basi wanasema mubah nayo inakwenda kulingana na nia. Kitu asili yake ni mubah, lakini unaweza kitu kile ukakifanya kikawa haram, kikawa halali, ikawa mustahab kutokana na nia. Labda niwapigie mfano, si ndio? Niwapigie mfano hii mic ambayo nimeshikilia mkononi, hukumu yake nini? Mubah, sio? Lakini nikisema mimi nataka niitumie sauti yangu ya maneno yangu mazuri iwafikie watu mbali, maneno wasikilize watu, itakuwa sasa imetoka katika mubah, imekuwa nini? Ni jambo lenye kupendeza, nitapata thawabu, sipati thawabu, sio? Maiki hii ambayo ni mubah, niseme sasa mimi ni rap nyimbo chafu, maneno machafu, maneno ya upuzi kwa ajili ya kutaka kupoteza watu. Je, kifaa hiki kimekuwa nini? Ni haramu, kimebadilika, sio? Maji, kununua maji, maji yale unapoyanunua dukani ni mubah, si ndio? Lakini je, ikiwa mimi nataka kuswali sina maji ya kutawadhia, maji ni yale na pesa za kununua ninao, kununua yale maji imekuwa nini? Ni wajibu. Jambo lile la mubah limebadilika kuwa nini? Wajib. Lianna ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib. Kwa hivyo nasema inshad ni mubah, lakini itakwenda inavyotumika. Ikiwa munshidun kuimba kwao nashid, malengo yao yatakuwa ni malengo machafu, itageuka kwa yule anayeimba kwake anashid kuwa ni haramu. Na ikiwa mtu ataimba nashid na malengo yake yatakuwa ni malengo mazuri, basi atapata ajir, kwa.
Kwa sababu Mubah amekuwa na nia nzuri ya kuwaita watu kwa maneno yake mazuri kwa Mwenyezi Mungu, au kuwaita watu kwenye kuyafanya mambo yaliyokuwa mazuri, basi itageuka jambo lile kwamba yeye anapata thawabu. Sasa tumeelewana jamani? Jambo lingine, munshidun lazima washirikiane.
Mtu ana mpenzi wake moyoni, nami mpenzi wangu ni dhikiri na.